Tutasalimiana kwa amani ya Bwana. Tutasalimiana kwa ushindi. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana. Bali tutasalimiana kwa ushindi. Tutasalimiana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana. Wapendwa, tutasalimiana kwa furaha kuu. Tutasalimiana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana. Tena tutapunga mikono kwa ushindi. Tutapunga mikono. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutapunga mikono. Kanisa lote tutapunga mikono kwa furaha ya Bwana. Tutapunga mikono. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutapunga mikono.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Asante kwa siku ya pekee ambayo Mungu umetupa. Tuko mbele zako Mungu ishie milele kwa ajili ya kulisikia neno lako Mungu, ili litupe ufahamu, ili litupe maarifa, tuweze kukujua wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee. Yesu Kristo wa Nazareti, tusaidie kila mmoja wetu kufungua ufahamu wa ndani, aweze kujua ya kwamba kuna umuhimu wa kusikia sauti yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja na aseme amen. Amen. Mungu awabariki. Haya, msicheze mbali, kaeni jirani. Nikombe ukae. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie feel at home in Jesus name. Hallelujah. Tuko katika kipindi cha kumtaka Mungu pamoja na nguvu zake. Na almost sasa hivi ni miezi miwili tunaenda, na tutaendelea mpaka pale Roho Mtakatifu atakaposema sasa yatosha. Na nikasema kwamba tunapomtafuta Mungu pamoja na nguvu zake, lengo ni nini? Lengo ni kwamba Mungu atusaidie kumfahamu yeye. Mungu atusaidie tuyajue majukumu yetu sisi kama watoto wake. Kwa sababu pasipokuwa na nguvu yake hatuwezi kujua wala hatuwezi kuelewa. Hata tukisikia hatuwezi kutafakari tukayajua makusudi ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado tuko katika kipindi kama hicho. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 3 na mstari wa 15. Yeremia 3 mstari wa 15. Please Mr. Komba, take mic. Yeremia 3:15. Naomba nisomee.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema atatupa sisi wachungaji. Wachungaji wa aina gani? Wachungaji wanaoupendeza moyo wake.
Wataupendezaje moyo wake? Ni kwa kuwalisha kondoo wake kwa ufahamu na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja ya wachungaji wanaotamani kupendeza moyo wa Mungu ni pamoja na mimi Bishop Assenga.
Amen.
Natamani kumpendeza Mungu kwa kukulisha wewe kwa ufahamu na maarifa, sio kwa usanii.
Amen.
Yaani ifike mahali wewe mwenyewe ujitambue kwamba wewe ni nani, ujue wajibu wako kwa Mungu, na ndipo utakapoweza kupokea baraka na neema zitakazo kwa Mungu. Ngoja nikwambie mwanangu, hakuna kitu chochote Mungu anachokitaka kwetu zaidi ya kwamba anataka tumjue na kuyatenda mapenzi yake. Hicho tu ndicho anachotafuta. Na ukijaribu kufuatilia maandiko mengi utakuta kwamba yeye anajaribu kujinadi. Kusudi ni nini? Kusudi mumfahamu. Na Mungu akajua kabisa kwamba hivi sisi hatuwezi tukajua mapenzi yake wala hatuwezi kufahamu. Hata ufahamu na maarifa anaosema kwamba tutafundishwa na wachungaji, bado hatuwezi tukapata huo ufahamu na maarifa ya kutosha kama hatuna nguvu za nani? Ndio maana nikasema kwamba kama Mungu anatamani sisi tulishwe, yani niwalishe kwa ufahamu na maarifa, lazima nitamani kuwafundisha jinsi ya kumtafuta Mungu pamoja na nguvu zake. Na njia pekee ya kumtafuta Mungu pamoja na nguvu zake ni kwa kupitia maombi ya kawaida, maombi ya kufunga ya muda mfupi, masaa 12, maombi ya masaa 24, na sasa tunaenda maombi ya masaa 36, lakini bado tutaendelea kufanya maombi hata pale tutakapofikia ile, yani kibiblia, kwamba maombi ambayo tukiangalia kwenye Biblia wengi waliyafanya na wakaona matokeo, maombi ya siku 3 kavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asikudanganye mtu anakuambia nimefunga wiki 2, nimefunga mwezi. Hiyo hayo sio maombi, wala si kweli anachokiongea, wala hana maana, kwa sababu Biblia haijatuambia sisi. Yesu peke yake ndo aliyefunga siku 40 usiku na mchana.
Mchana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni muhimu kujua ya kwamba mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa na ufahamu na maarifa.
Amen.
Yayo yanakusaidia nini? Yanakusaidia kumjua yeye. Kumjua yeye. Kumjua yeye. Ndio anasema nimechagua watoto wangu kupitia ukombozi wa Bwana Yesu. Yesu akafa pale msalabani, na vile anasema wote watakaomwamini hawatapotea, watakuwa na uzima wa milele. Na baada ya kuona kwamba nina watu ambao nimeachilia uzima wa milele kwao, lazima wajue huu uzima wa milele maana yake nini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima umjue Mungu wa pekee na wa kweli, na huyu Yesu Kristo aliyemtuma. Ndio uzima wa milele. Ndio uzima wa milele. Hebu tusomee sasa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26. Mwanzo 1:26.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu ni roho. Mungu ni roho.
Yes.
Lakini Mungu ana maono yake ya kuumba mbingu na nchi. Mungu alikuwa na maono yake.
Mungu ana makusudi yake kuweka dunia. Na baada ya kuumba kila kitu akakiweka kwa namna yake, alitafuta jinsi ya nani atakayetawala, nani atakaye organize mambo yaweze kukaa, kila kitu kikae mahali pake na maono haya yaweze kuendelea milele. Akaona kwamba hana jinsi nyingine, yeye kama yeye hawezi akashuka kama akiwa kama roho, katika roho akaweza kuwasaidia wanadamu, wanyama na viumbe wengine waliopo. Akaona ni lazima awepo mwenye mwili, lakini huyo mwenye mwili atampa mfano wake, atampa sura yake. Maana yake yale maono yaliyoko ndani ya moyo wa Mungu akayaweka kwa mwanadamu, akijua kabisa kwamba viumbe vilivyopo duniani lazima vitawaliwe na mwenye mwili. Mungu akatuchagua sisi wanadamu, akatufanya kwa mfano na kwa sura yake.
Yake.
Lengo ni nini? Tukatawale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani chochote ambacho Mungu anataka kukifanya hawezi akakifanya yeye kama yeye, lazima awatumie wanadamu. Si mnajua hilo?
Yes.
Mungu hufanya kazi pamoja na wanadamu. Na ndio akasema sasa ninawachagulieni wachungaji wa kuupendeza moyo wangu, wawafundishe, wawalishe, wawaelekeze, yani njia ile ipasayo, ili utukufu wake Mungu uzidi kuendelea.
Amen.
Anachokitafuta Mungu siku zote katika maisha yako, maisha yangu, ni ili tumjue yeye na matendo yake makuu na uweza wake na mamlaka zake. Hicho ndicho anachokitafuta siku zote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi akamwambia mwanaye Suleiman, jue sana Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa moyo wa kumkubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alifika mahali akagundua kwamba Mungu anachokitaka kwetu ni tumtumikie yeye, Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, lakini si kwa kulazimishwa, ila tumtumikie kwa moyo wa kupenda, moyo wa hiari. Na ndio maana Mungu anasema tusipokuwa na ufahamu, tusipokuwa na maarifa, hatuwezi kujua ya kwamba Mungu huyu tunatakiwa tumtumikie katika namna gani, kwa namna gani tumtumikie, kwa jinsi gani tumtumikie, ili tuweze kumfurahisha yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza anatamani kuona kwamba tunamwamini. Hiyo namba moja. Anatamani kuona mwanadamu yoyote anamwamini, na katika kumwamini kwake asio na mashaka. Ndio maana akaweka shuhuda nyingi kati ya wanadamu na sisi, yaani sisi wanadamu pamoja na Mungu, akaweka shuhuda zake na akaziruhusu ziandikwe katika Biblia. Na Biblia hiyo inatuelekeza jinsi ambavyo Mungu alifanya kazi pamoja na wanadamu, jinsi ambavyo Mungu alijifunua kwa matendo, kwa ishara na kwa maajabu kupitia wanadamu, na kwamba mpaka kesho ndivyo hivyo atakavyofanya kazi na wanadamu katika kudhihirisha ukuu wake na uwezo wake duniani. Hana namna nyingine anaweza kuifanya, ni kutumia wanadamu. Na wanadamu wa aina gani? Waliomkubali. Sema mimi nimemkubali Mungu.
Bali Mungu.
Mimi nimemkubali Mungu
Mimi nimemkubali Mungu
na nitafanya sawasawa na anavyoniagiza.
na nitafanya sawasawa na anavyoniagiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mjue sana Mungu. Wewe kama unataka amani, mjue sana Mungu. Kama unataka kufanikiwa, mjue sana Mungu. Kama unataka kustawi sana, mjue sana Mungu.
Mungu.
Anakuambia ndivyo utakavyostawi sana na ndivyo utakavyofanikiwa sana.
Yes.
Utamjuaje Mungu pasipo kufundishwa? Utamjuaje Mungu pasipo kuwa na ufahamu na maarifa ya kimungu? Ndio maana umekusanyika hapa mbele zake Mungu ili uweze kulishwa kwa ufahamu na kwa maarifa. Nikwambie kitu mwanangu, usipuuze neno lolote linalokuja mbele yako. Kila neno, kila neno au kila andiko linalokuja mbele yako linakufaa wewe. Kama sio kwa kukufundisha, linakufaa wewe kukutoa katika changamoto ambayo aidha ndio iliyoko mbele yako au inakuja au tayari unapambana na changamoto. Neno la Mungu litakutoa. Neno la Mungu litakuelekeza nini ufanye ili utoke katika hiyo changamoto. Neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Na haya tunayokufundisha yashike. Usiyapuuze. Yashike. Na unavyozidi kuyashika ndivyo ambavyo Mungu anazidi kupendezwa kwanza na huyo anayekufundisha, lakini Mungu anapendezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia mwanaye, na mimi sio vibaya kama baba yako Askofu Assenga, ninawaambia watoto wa mji wa makimbilio, mjue sana Mungu wa baba yako.
Amen.
Ninazo shuhuda ambazo sasa hivi nitakuwa naziachilia. Yaani nilikuwa na sometimes na bana shuhuda. Kama nilivyokuambia kwamba wakati mwingine unaweza ukaona kama huyu mtu anafanyaje, anajiinua, lakini mtaziachilia shuhuda na utazifuatilia, utakuta kwamba ni shuhuda real, sio za usanii.
Anajigamba.
Kuna watu wanatoaga shuhuda za kisanii, alafu mimi huwaga sipendi kutolea shuhuda watu wengine, huwa napenda kujitolea shuhuda mimi mwenyewe, kwa sababu nimepita katika hayo yote ambayo wewe unapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumtumainia Mungu nimeona Mungu akifanya mambo makubwa ya kutisha.
Amen.
Kwa kumwamini Mungu nimeona Mungu akifanya mambo makubwa. Kwa kuyaingiza maneno ya Mungu kwenye vitendo nimeona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapofundishwa imani, na mimi ndio maana napenda sana kufundisha imani. Napofundisha imani, lengo na kusudi ufikie hatua ya kuyaingiza maneno ya Mungu kwenye vitendo. Kwa sababu pasipo kuliingiza neno la Mungu kwenye vitendo, bado utakuwa haina maana kwako kulisikia hilo neno alafu kaliacha. Vile anasema katika kitabu cha Yakobo kwamba unafananishwa na mtu ambaye amejiangalia kwenye kioo akajiona jinsi alivyo, akajisifia, akafanya whatever alivyoweza kufanya, lakini alipotoka hapo amesahau kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu mwanangu kujua kwamba hivi tunatakiwa tuyajue maneno ya Mungu ya kutosha. Tusiyajue kama story, tusiyajue kama gazeti. Tujue kwamba hili ni neno lina pumzi ya Mungu na linafaa kunifundisha mimi na lina nguvu na uwezo wa kunitoa mimi kwenye changamoto zangu.
Amen.
Kuna kitu kimoja nimekigundua sio muda mrefu, hasa kwa wanangu ambao wako mbali, wanahitaji msaada, wanahitaji msaada wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kuwafundisha sana kwamba hivi napokulisha wewe kwa ufahamu na maarifa ni ili ufike mahali ujisimamie mwenyewe. Swala la kutegemea maombi ya mchungaji, kuna siku utaumia. Kuna siku yani shetani atakutengenezea mazingira ambayo yatakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine kama kuna watu kama 10 wote wametembelewa na changamoto at the same night, yani usiku mmoja na kwa dakika moja, Watu 10 wanahitaji mchungaji awaombee, watu 10.
Amen.
Na wote wanapiga simu kwa mchungaji. Atakayekuwa wa kwanza kupokelewa ile simu, atakapomueleza mchungaji, mimi naumwa sana, naomba uniombee. Akianza kumuombea yule, simu zingine huko zinaita, simu zingine zinaita. Kwanza zinamtoa katika uwepo, na hata maombi anayoomba sasa yanakuwa yametawanyika, hayana mtiririko wa imani tena. Na kama mchungaji mwenyewe naye amekuwa na imani ya kwamba Mungu anashawishiwa kwa maneno mengi, yani kwa maombi marefu, maombi marefu ndio anayemshawishi Mungu. Kama mchungaji mwenyewe naye amejijengea hiyo tabia, basi ujue wale wengine wote kwa namna moja au nyingine lazima wataathirika kisaikolojia, na unaweza ukampoteza mtu. Inawezekana yule wanne au watano ambayo ingekuwa ndio wazamu wa kuombea alikuwa very serious na kwamba kwa kukosa hayo maombi tu amekufa. Sasa siku ya mwisho nani atakayelaumiwa kwamba ameua? Mchungaji. Na ndio maana Mungu anasema si tuwafundishe ninyi mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali kwamba baba yangu alifanya hivi na hivi, tumemuona akimwamini Mungu na alipoingiza imani yake katika matendo tuliona matokeo. Na wewe uamini hivyo. Limekupata la kukupata ni usiku saa ngapi, wewe mwenyewe unasimama kama mtoto wa mfalme, umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kuzima mishale yote yale mwovu. Sio kwamba uliambiwa hivi mchungaji wako amepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kuzima mishale yote itakayokufuata wewe. Ni wewe umepewa mamlaka just after wewe kumkiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanasafiri, wanatoka hapa wanaenda mpaka Dar es Salaam, Arusha, kwenda kutafuta mafuta, kwenda kutafuta chumvi, kwenda kutafuta vitu vinavyoshikwa kwa mkono. Eti ndio wanavitegemea kama ni sehemu ya protection, ulinzi wao. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana aliuza kuku, akauza mfugo, akapata nauli, akaenda kule. Okay, amefanyiwa maombi, akapewa na hivyo vitu, maji, mafuta, chumvi, hivyo. Amerudi navyo nyumbani. Kila atakayokutana na changamoto, kama ni maji utakuta anamwaga maji, anajimwagia maji, anaoga maji. Hivi ni nani aliwahi kubahatika kukaa na mtu ambaye ameenda kuchukua mafuta au maji au kwa mitume na manabii? Nani alibahatika? Utakuwa shahidi. Yaani chochote, hata akiwa kazini, tamwaga mwaga mafuta hivyo. Sasa itokee sasa kwa bahati mbaya hayo mafuta yameisha, chumvi imeisha, nini imeisha, alafu alishauza kuku wote, hana mifugo tena, hana hela tena kusafiri kwenda kuchukua mafuta mengine. Alafu ndio amekutana na changamoto kubwa, anaumwa. Na huwezi kusema unampigia apostle au prophet simu, hana huo muda wa kupokea simu. Yaani ana watu wangapi mpaka apokee simu yako wewe? Ndio maana alikupa mafuta na picha yake utundike kwenye nyumba yako. Yaani inatisha. Sasa utakapokuwa umekosa hiyo huduma na vile vitu ulivitegemea, maana yake wewe ni wakufa tu. Ni wengi waliokufa, walioenda huko, wengi walikufa. Na sisi wenyewe ni mashahidi. Lakini mimi nataka wewe umjue Yesu na uweza wake. Mimi nataka wewe nikulishe.
Ndio. Yes.
Ujue ya kwamba Yesu ni yeye yule jana na hata milele. Alikuwa akifanya miujiza na akaacha hizo mamlaka kwetu, mimi na wewe.
Ndio. Yes.
Ndio.
Labda kama hujaokoka tuambie tukuongoze sala ya toba ili na wewe uingie kwenye system kwamba unapewa mamlaka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimame kwa miguu yako. Yaani hapo unapokuja hapa unakuja kupokea maarifa na ufahamu. Alafu ukitoka hapa unayatendea kazi yale maarifa na ufahamu na mamlaka zile ulizopewa na yale maneno ya kiimani uliopewa uyatumie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema wenye haki wangu wataishi kwa imani, hajasema hivi wenye haki wangu wataishi kwa maombi ya Mitume na manabii, au wataishi kwa maombi ya wachungaji wao, au wataishi kwa maombi ya wazazi.
Amen.
Hajasema hivyo, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa yeye mwenyewe ataishi kwa imani. Na anasema akiwa na moyo wa kusitasita hana furaha naye. Siku moja nikamwambia hivi, sijaona kwenye Biblia sehemu yoyote ambayo Mungu amesema kwamba hivi furaha yake inajazilizwa na mtu anayemwamini. Yaani furaha ya Mungu inajazwa, au Mungu anajisikia furaha na mtu yule ambaye yeye amemwamini bila mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukitaka kutengeneza urafiki na Mungu, wewe muamini bila mashaka, atakuwa na furaha na wewe.
Yes.
Sasa furahishe Mungu basi ili akupe na vitu vingine vya sirini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipomwamini ukaingiza mashaka, hana furaha, kwa sababu yale makusudi yake na maono yake ya mwanadamu kukaa duniani ili afanye vitu vikubwa hayatatimia. Na yeye hategemei watu wengine zaidi ya sisi ambao ametuokoa kwa damu ya thamani ya mwanaye. Sisi ambao tumemkubali yeye ndo akatupa uzima wa milele. Na uzima wa milele Biblia inatuambia hivi, ni kumjua Mungu wa kweli na wa pekee, na huyo Yesu ambaye alitumwa kutuokoa sisi.
Yes.
Manake tukimjua huyo tutafanya mapenzi ya Mungu, na matokeo ya vitu ambavyo Mungu anataka vitokee duniani vitatokea kupitia wewe na mimi. Lakini ukiingiza kusita, maana yake unazuia yale makusudi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niseme tu ukweli, wakati sisi tunaishi maisha haya alafu tukawa ni watumwa wa madawa, tunameza madawa kila siku, tunafanya hivi, yaani yoyote, Mungu hakukusudia hivyo. Lakini baada ya kuona udhaifu wa imani ya wanadamu, na kwa sababu Mungu ana huruma, akaamua kuwafunulia wanadamu waweze kutengeneza dawa kwa ajili ya kuwasaidia wenye udhaifu, yani wenye kusita katika nini? Katika imani. Usifikiri imani, tunaposema imani ni kitu chepesi sana kama unavyofikiri. Yaani ni kujikomiti, ni kukubali yote kwamba kama nitakufa potelea mbali, lakini najua Mungu wangu anaweza kulifanya hili na hili na hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio kwamba sisi ndio wa kwanza, hatutakuwa wa kwanza. Wako akina Shadrach, Meshach na Abednego wakatishiwa tena na mfalme kwamba sasa tunawatupa kwenye tanuru la moto. Na ni ukweli, tanuru liliandaliwa kwa ajili yao, lakini still bado walisimama with confidence kwamba Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza, hawezi kutuacha. Na wakasema kabisa kwa sauti zao, wakasema Mungu tunayemtumikia tunajua kwamba aweza kutuokoa na huu moto. Kama hataweza basi, lakini hatuwezi kumsujudia sanamu yako, e mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umetishiwa tu?
Amen.
Umetishiwa tu kidogo, alafu umwacha Yesu. Umeenda kutafuta kazi siku ya kwanza, yani hata ueleweki walivyokujibu. Ukaenda siku ya pili wanakupiga tu danadana, si na nini.
Alafu wewe unaacha kusimama katika imani, unaacha kujua kwamba wewe ni mtoto wa mfalme, na hata huyo mwajiri ni yuko chini ya mamlaka zako wewe, kwa sababu umepewa kutawala. Tumesoma andiko hapa kwamba alitufanya kwa mfano na kwa sura yake ili tukatawale. Kwa hiyo hata wale waajiri sisi tumewatawala.
Yes.
Sasa ukilijua hilo hutakuwa na mashaka katika imani. Hata kama atakurudisha utaenda, atakurudisha. Huwezi kuchukua hatua kusema ngoja wengine wanapataga kazi kwa kuhonga, ngoja na mimi nitafute hela nihonge. Wewe, yani hapo umeshamwacha Yesu asilimia zote.
Yes.
Kama ni huo ufalme wewe hauna, kwa sababu haumjui Mungu wa kweli kwamba anaweza kusimama na kutetea. Mungu hajabadilika.
Yes.
Mungu ndio yule yule aliyewatetea kina Shadraka, Meshaki na Abednego, ndio huyo huyo ambaye ingekutetea wewe usimuuze Yesu kwa kutoa rushwa ili upate kazi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani dunia wanangu, nakwambia hivi, hii dunia ya leo, kama umempapasa tu huyo Mungu utapata shida. Utapata shida. Lakini huu ndio wakati ambao watoto wa Yesu wanatakiwa waishi kwa imani. Watoto wa Mungu tunatakiwa tuishi kwa imani, tena bila kusita. Kwa sababu haya maisha tunayoyatetea, labda upate kazi. Nani anajua kwamba utapata kazi leo, lakini after one week unapata ajali moja ambayo unakufa. Hawa watu waliokufa hapo wapi hapo Mtibwa, watu 13 wamekufa. Hivi unataka kuniambia katika hao watu 13 hakuna waliotoa rushwa ili waajiriwe? Wapo tena wengi katika hao, sijajua, lakini wapo wengi walitoa nini? Rushwa ili waajiriwe. Sasa umetoa rushwa, alafu umefanya kazi wiki moja, mwezi mmoja, umekufa. Alafu wewe ni mtoto wa Mungu mwenye ahadi ya kwenda kutawala pamoja na Bwana, utatawala?
Pana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vingine usilazimishe. Mungu aliyekuokoa anajua hatima ya maisha yako. Ndio maana anasema Mungu anajua mwanzo na mwisho. Ndio maana anaitwa Alpha na Omega.
Omega.
Mwanzo wako anaujua na mwisho wako anaujua. Wewe ukilazimisha mambo yako utaishia pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu pamoja na nguvu zake ndio uende. Tulizungumza tukasema kama unataka kwenda kutafuta kazi, tafuta kwanza nguvu ya Mungu ndio utoke uende kwenye maofisi. Ukienda na upagani wako kichwani kwako, Bwana hajakujaza nguvu zake, utamwacha Yesu huko. Alafu matokeo yake utafanya kazi miaka mpaka unastaafu bado unapanga chumba. Hakukupeleka Mungu, ulijipeleka mwenyewe. Lakini kama Mungu angekupeleka, kama Mungu angekutafutia hiyo kazi, hiyo kazi ingekuwa ni ya baraka, na muda mchache ungeadvance katika kuendelea kimaisha. Lakini ulijipeleka mwenyewe. Nazungumza na watu waliokoka
Amen.
ambao leo hawana kazi, lakini wanategemea kwenda kutafuta kazi.
Amen.
Mtafute kwanza Mungu na nguvu zake, alafu ndio uende. Kwanza atakwambia ukatafute kazi gani, uende ofisi gani, atakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Tumtake Mungu pamoja na nguvu zake. Hiyo ndo lengo letu sisi kanisa la Mji wa Makimbilio kwa kipindi hiki tunachoendelea nacho, ili tuweze ku break through, tuweze kupenya mahali ambapo hapapenyeki kiakili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuishi kwa imani ili tuweze kumpendeza Mungu, tuweze kumfurahisha Mungu. Na tukimfurahisha Mungu, manake Mungu atakuwa pamoja na sisi, atatuongoza, atatufanikisha, atatupigania, kwa sababu amependezwa na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtake Mungu pamoja na nguvu zake. Hiyo ndio njia pekee. Hiyo ndio njia pekee. Lakini kwa akili zetu na kwa ujanja ujanja wetu tutaishia pabaya. Nataka usimame kwa miguu yako, umtegemee Mungu wewe kama wewe. Umuite Mungu wewe kama wewe. Mungu hajasema kwamba atamsikia mwenye aliokoka miaka mingi au aliokoka jana au hapana. Yoyote aliyekubali kumpa Yesu maisha yake anazo hizo mamlaka, anazo hizo haki za kumuita akaitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako upo.
Upo.
Mtake Mungu pamoja na nguvu zake. Mwamini, tumikie Mungu kwa moyo kamilifu na kwa nia ya kumkubali, sio kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeyote unayemwona amefanikiwa akiwa ndani ya Yesu, amemtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu, kwa moyo wa kumkubali, yaani bila kulazimishwa. Yaani namshukuru Mungu mno mimi binafsi, tangu nimeokoka. Wako mashuhuda hapa watakubaliana na mimi, wazee wangu, akina katibu wangu. Tangu nimeokoka sijawa ni mtu wa kulazimishwa kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, wala sijawa ni mtu tu wa kuelekezwa fanya hiki kwa ajili ya Mungu, isipokuwa baada ya kumjua Mungu kwamba ni wajibu wangu mimi kumtumikia kwa moyo wa hiari na wa kupenda, nilijituma, nilijitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali, bila kujihurumia. Mpaka nilitengeneza mazingira ya watu kuwa na maswali. Hivi huyu jamaa na mimi na ndugu zangu hapa hawajaokoka ni Waroma wazuri sana. Na ni kama ni wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu walishafariki, lakini nilikuja huku kwa ajili yao, kina Mzee Assenga ndio nilifikia kwao. Sasa wakati nimeokoka nilikuwa niko vizuri kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa na gari yangu ndogo saluni, mzee nafikiri unaikumbuka. Yaani ile gari ni kama tangu nilipookoka haikuwa ya kwangu tena. Ilikuwa inatumiwa na baba yangu mchungaji at any time. Yaani akipiga simu, mwanangu naomba gari. Mpaka nikalazimika kumwajiri dereva. Kwa sababu kila wakati atakapohitaji gari, mimi wakati mwingine naweza kukaa niko busy au nimesafiri. Nikamwajiri dereva akae stand by. Baba akipiga simu, nikamwambia baba, ukitaka gari usinipigie mimi, pigi namba hii hapa, piga. Anachukua gari anaenda nalo popote anapotaka na anarudisha siku anayotaka. Mimi natembea kwa mguu. Nasema Yesu, ninakushukuru kwa sababu unatumia mali zangu kukutumikia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mr. Chawala anasema uongo baba? Mimi sikulazimishwa kwenda kwa mchungaji. Yaani nilikuwa najua ni wajibu wangu siku isiishe bila kukanyaga nyumbani kwa mchungaji. Nikaulize kuna majukumu gani. Hata kama ni kubrashi viatu, ni brashi viatu. Hata kama ni kufua, nifue. Lakini sikwenda mikono mitupu. Lazima mkononi mwangu kuwepo kitu, yani kitu ambacho yani hata ukimpelekea baba anajua kabisa kweli mwanangu kaja kunisalimia. Kama sio kitimoto, makilo, ni misamaki ile mikubwa inayouzwa bei mbaya, lazima nibebe nipeleke kwa mtu.
Amen.
Mashemasi mliokuwepo wakati ule, naomba mniambie, kina mama Mshimbula, naongea uongo? Siwezi. Kwa nini? Nimempenda Mungu kwa moyo mkamilifu
Amen.
na kwa nia ya kumkubali, na nilianza kumuona Mungu akifanya mambo ya ajabu katika maisha yangu.
Amen.
Sikukaa muda mrefu nikaja kupata gari aina ya Benzi basi. Yaani nikikwambia hiyo bei iliyonunua mwanangu utashangaa. Mpaka mimi nilishangaa. Gari la kifahari. Yaani hizo siti zilizoko kwenye gari ni kama za kwenye ndege. Yuko Mwarabu mmoja ametoka nalo hilo gari huko, amekaa nalo akaona, yani ni full AC. Halina vioo vya kufungua, ni full AC. Mimi ndio nilikuja kufanya modification na kuchana vile vioo na kutengenezea frame ili iweze kufunguka na kufunga. Lakini ilikuwa ni full AC. Ukikaa huko ndani hamna kufungua dirisha, ni baridi kama upo sijui Ulaya ipi.
Aise.
Mwanangu, huwezi amini gari hilo niliuziwa kwa 2,500,000. Pamoja na kwamba ni miaka mingi, miaka ya 90 na ngapi, bado 2,500,000 ni hela ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hiyo gari ndogo nayesema saloon nilinunua milioni 6 by then, lakini ile nikanunua basi nikanunua milioni 2,500,000. Baada kulitoa ile gari ndogo kufanyika kuwa ni la utumishi, limepeleka watu wapya huko Iringa kupeleka mahari, wengine Arusha kwenda kutoa mahari, wengine huko Matembwe ndani ndani huko. Na nilipopata ile basi, kazi ni ile ile. Rejoice Choir mtakumbuka. Na wabeba waimbaji wote, na beba na vyombo vya kuhubiria, tunaingia kwenye injili. Mafinga wapi huko Mufindi, Ifwagi, kulikuwa kuna wachawi hakuna mfano. Wachawi walifungiwa kwa waganga wa kienyeji kwa mkamba, kwa minyororo. Lakini nilipoingia kwenye ule mji, nisikilize mwanangu, nikutie wivu wa utumishi. Usije ukafikiri kwamba watu wamefikia mahali walipofika ni kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri. Hamna bahati nzuri, lazima ufight, lazima ustruggle. Na kustruggle sio kustruggle kwa jinsi ya kimwili peke yake, una struggle kwa jinsi ya kumtumikia Mungu na mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika pale, nimehubiri injili siku ya kwanza, siku ya pili, watu wakasikia matendo makuu ambayo Mungu anayafanya. Watu walienda kuwadai wagonjwa wao kwa waganga wa kienyeji, wakawaleta kwenye mkutano. Kwanza hawakuwaleta kwenye mkutano, wakatukuta tuko tunasubiri muda wa mkutano nyumbani tulikofikia, alikotuandalia mchungaji. Yaani unafanya maombi tu hivi, sio maombi ya kupambana. Yaani kwa imani kabisa najua Mungu ninaye karibu sana kuliko hata mavazi yangu. Vichaa walifunguliwa kama vile, sijui nisemeje. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa na mapepo simba. Yaani ukisema tu kwa jina la Yesu mtu anatembea kama simba. Yaani simba. Ukisema kwa jina la Yesu pepo toka, anatembea kama chui. Majoka ndio usiseme. Lakini kwa muda mchache mtu anafunguliwa, alafu anapata ufahamu. Kuna kichaa mmoja akiwa bado na kamba zake, yaani sehemu zile ambazo kamba zimefika zimeminya, yani kumebonyea kabisa, damu tupu, yani mkono wote umekuwa mwekundu. Tumemuombea asubuhi, jioni akaja kwenye mkutano. Wakati tunakemea mapepo kwenye mkutano, na yeye akaja kushirikiana pamoja na sisi watakatifu kukemea pepo. Nikwambia alikuwa anasemaje? Na kimkono chake kimepinda, hakina nguvu, yani hakina nguvu. Alikuwa anasema, shetani wewe ulionitesa namna hii, toka. Toka wewe shetani ulionitesa hivi. Yani ilikuwa ni mambo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afu wakati nafikiri na miaka mingi kwenye wokovu. Hata miezi 6 sijui kama itakuwa ilishafika. Miezi 6 nimeshaanza kumtumikia Mungu kwa viwango hivyo. Na Mungu alikuwa aniachi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu hao nikitoka na gari nikirudi na magari yote mawili nikirudi, asema wamekupa shilingi ngapi safari mdogo wangu? Namwambia kaka, mimi hapa namtumikia Mungu. Sasa ambia tusidanganyane bwana. Kuna mafungo yanatoka huko Ulaya. Wewe unatudanganya sisi. Wewe unaweza kufanya haya mambo bila kupewa hela? Nikamwambia kaka, whether you believe or not, mimi hapa sijapata hata senti. Sema usidanganye bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ukweli. Ni kweli. Mimi niwaulize waimbaji, mlikuwa mnajaza mafuta kwenye gari zangu? Mlikuwa mnajaza mafuta kwenye gari zangu? Tena wakati mwingine wakifika huko wanafurahi, wako na baba, masoda watakunywa, manini watakunywa. Kaka akasema, wewe sasa utafilisika ndani ya siku chache, utafilisika tu. Nikamwambia kwa Yesu, kwa Yesu kuna kufilisika. Kama umefanya kwa moyo wa kutokumkubali huyu Mungu, kufilisika utafilisika tu. Lakini kama umefanya ukijua kabisa kwamba huyu Mungu ndiye mwanzo na ndio mwisho, kufilisika hakupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisiendelee na shuhuda, niishie hapo kwa sababu yani nikiunga hivi vipande hapo mpaka leo. Haya mengine ya leo si unayajua mwenyewe, kwani kuna haja ya kuongea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujafanya usanii wala sijawafanyia usanii washirika wangu kwamba watoe hela wasiojua faida yake ili mimi niitumie inufaishe mimi. Nataka nimfundishe mshirika au mtoto wangu wa kiroho ajue kwamba anapotoa anamtumikia Mungu, hampi Assenga. Na actually mimi hela yote, karibu yote sadaka mnazozitoa zinafanya kazi ya renovation katika kanisa na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kufanya misaada na nini na masafari na nini.
Amina.
Kitu ambacho natakiwa nikifanya ambacho hicho siwezi kukiacha ni kwamba zaka yako lazima niiteketeze.
Amen.
Miaka ile ya Agano la Kale zilikuwa zinateketezwa kabisa, yani majivu. Haitakiwi ionekane. Amen. Kwa hiyo hiyo natakiwa niteketeze ili wewe upate kufanyaje?
Amen.
Hiyo ni kanuni ya Mungu. Na Mungu amesema huu ndio urithi wetu tuliopewa. Sasa wewe kama hutaki kutoa, uwezi kuachia sehemu ya 10 ya kile ulichofanikiwa ili kwamba iwe ni urithi wa baba yako mchungaji. Sielewi sana nini kitakachoendelea katika maisha yako, sielewi sana, lakini kutakuwa kuna mapungufu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitu kingine labda nikuambie, niongezee hapo kidogo. Sikuwahi, yani nilipofundishwa nikajua kwamba kuna kutoa zaka. Nilipofundishwa nikajua kwamba kuna kutoa zaka. Yani non stop mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Non stop. Alafu kwa uaminifu. Alafu watoto wanasema, sasa mbona sisi tunatoa tu, anayefanikiwa ni mchungaji tu. Hujafanya kama mimi ninavyofanya kwa Mungu wangu. Yaani hata wewe ukifanya kama mimi ninavyofanya kwa Mungu wangu, utafanikiwa sana, yamkini kupita hata mimi. Neno la Mungu alimchagui mchungaji, neno la Mungu alimchagui askofu, neno la Mungu alimchagui mshirika aliokoka miaka 10 wala aliokoka jana. Neno la Mungu limesimama kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtumikie Mungu wa baba yako, ukajitoe kama baba yako, ukawa mwaminifu kama baba yako, ndipo utakapomuona Mungu wa baba yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akibandua anabandika. Kigari kile nikaja nikamuuzia mchungaji mmoja, naye akaanzisha maisha. Lakini nikachukua Pajero. Nikachukua Pajero. Pajero hiyo nayo kwenye mkutano huko ndo niliwashuhudia juzi hapa kwamba shetani alitaka Vunje vunje, lakini na lenyewe likawa salama mpaka nikaja nikaliuza, nikachukua Prado. Nikachukua Prado wa kwanza, nikaona sasa naingia tena kwenye grade nyingine. Nimechukua hiyo nilionayo. Na sasa hivi na mpango wa kuibadilisha na yenyewe ingie kwenye ile grade nyingine. Kuna Prado moja inaitwa Prado Machozi, yani maneno ya mtaani, lakini Prado Machozi, yani hiyo ndo wanaotumiaga mawaziri na
Hallelujah.
Nothing is impossible to God.
Yes.
By faith everything is possible.
Amen.
Kwa kila aminie, kila jambo linawezekana. Nikuombe usimame. Praise team please. Yani Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa moyo wa kumpenda. Lakini ili uweze kumpenda Mungu, ili uweze kuyafanya haya yote niliyokushuhudia mwanangu, lazima uwe na nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu inapatikana kwa kuomba, kwa kufunga na kwa kuyafanyia majaribio yote unayofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Litie neno kwenye kitendo uone matokeo yake. Twende.
Haleluya. Asante Yesu.
Risha karabos.
Shuka Bwana kwa uweza na nguvu.
Risha karabos ya. Yes Lord, yes Lord.
Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana. Bwana, shuka, shuka Bwana.
Yeah.
Bwana, shuka Bwana.
Sikiliza.
Asante Yesu.
Sikiliza neno hili kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 14.
Asante Bwana.
Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tunao ujasiri kama watoto wa mfalme. Tunao ujasiri kama watoto tulionunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Na kwa ujasiri huo huo, naomba wote wote tupite katika madhabahu ya Bwana. Wote tusogee huku madhabahuni. Tamke neno lolote unalolitaka kwa ujasiri kabisa, ukijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na unao ujasiri, kwa sababu chochote tunachokiomba Bwana anatupa. Kwa ujasiri huo huo, tamka lolote unalotaka Mungu akufanyie. I believe in the name of Jesus that you are going to receive whatever you need. Jesus' name. Amini hivyo kwamba Bwana anakwenda kukupa chochote, chochote, kwa sababu una ujasiri wewe kama mtoto wake. Hawezi akakupungukia. Hawezi akakupungukia kwa lolote wala kwa chochote. Sema asante Yesu. Wewe ni baba yangu, mimi ni mtoto wako, nimesogea katika madhabahu yako, hitaji la moyo wangu nalijua. Yesu, naomba unitendee sasa. Ninao ujasiri wa kukuomba wewe, kwa sababu umenihesabia haki kwa damu ya mwanao Yesu, na mimi nimemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu umesikia. Nenda mbele za Bwana sasa, tamka kwa kinywa chako, mwambie Bwana afanye mambo makubwa kwa jina la Yesu. Kila atakayeona wivu juu yako kwa jina la Yesu, Bwana amesema atatayarishwa. Bwana amesema atamwangamiza. Bwana amesema Atakuwa si kitu mbele yetu. Bwana na akutunze mtoto wa mji wa makimbilio. Bwana na akupe taji la moyo wako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mwenye shida ya kiafya, mwenye shida ya kiuchumi, mwenye shida ya aina yoyote, kwa jina la Yesu pokea kwa jina la Yesu kila hitaji unalolitaka toka kwa Bwana. Bwana wangu ni mwaminifu, anakwenda kutenda. Sasa tamka, tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako. Ndani ya matamshi ya kinywa chako mna nguvu, mna uweza, mna mamlaka katika matamshi ya kinywa chako. In the name of Jesus. Father, we magnify your name. Father, we thank you. Father, we believe in you that you are going to do whatever you need from you. The name of Jesus. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu tendaye, ni Mungu unayefanya, katika jina la Yesu. Bwana na akupe sawasawa na mapenzi yake kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Amen. Basi nikuombe, unaweza kurudi kwenye nafasi yako sasa kwa jina la Yesu. Bwana amekusikia, Bwana amekwisha kufanya katika jina la Yesu. Wakati ukiwa unarudi, basi mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba Mungu mtakatifu ishiye milele, katika jina la Yesu nakubariki. Asante kwa masaa haya na kwa muda huu tulikuwa mbele zako Mungu. Tunachokiamini ni kwamba Bwana umetusikizisha maneno yako, si kwa hasara, ni kwa faida yetu wenyewe. Na tunazidi kuomba nguvu zako na uweza wako ili tuweze kulikubali, tuweze kuliamini na tuweze kulitendea kazi neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watangulie wanao hawa wanakuondoka Bwana majeshi kuelekea katika vituo vyao. Waanze kuona matendo makuu yakitendeka katika maisha yao. Waanze kuona wakiongezeka katika imani. Waanze kuona Mungu wa mbingu na nchi, uchumi wao ukiongezeka siku hadi siku, ufahamu wao na maarifa yao yakiongezeka katika kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja na aseme amen. Bwana Yesu